Ngoja niwasalimie kidogo.
Okay.
Ni muda mrefu kidogo sijakutana na waandishi wa habari kama hivi. They are my friends. Habari zenu na samahani sana kwa kuchelewa. Ni matatizo yaliyoko nje ya uwezo wetu, but now we are here. Okay.
Asante Darasi na Fahima. Jamani, kabla Fahima hajaruhusu maswali, mimi nadhani Resi tungezindua kwanza kilichotuleta, kwa sababu naona hapa nyuma kama kuna uandalizi fulani wa kitu cha kuzindua.
Kuweka anasema anataka kuongea.
Alafu baada ya hapo tutaruhusu waandishi watoe maswali kwa Fahima, lakini pia kama wana maswali kwa Daresi watazungumza naye
Kuweka anataka kuongea. Mwambie ataongea mwishoni.
Ungeanza kwanza na maswali.
kuhusiana na Lavista Organic Products.
Okay.
Hili ni jambo letu, so Fahima, wewe ndio umetuleta leo Hayati. Mimi naitwa Khan Independent, the host, ni mtangazaji pia kutoka TVE pamoja na EFM Radio. Ni mtoto wa kijani wa Majizo pia, vyote unaweza ukaniita mimi. Ndio maana Lavista ameniamini siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha tu jambo lake la Lavista Organic Products linaweza kufanikiwa. Ila Fahima umependeza, unajua kufanyia shughuli bwana.
Asante. Kawaida yangu.
Wewe.
Wananijua.
Haya, wanakujua. Jamani, Fahima ndio huyo anafanya jambo lake.
Okay.
Fahima, sasa tuhesabie.
Yeah, nihesabieni na nataka na vigelegele.
Jamani, mmesikia waandishi, bila vigelegele maswali yenu hata wajibu.
Yes, kweli vigelegele siwajibu.
Haya jamani, Fahima, tuko tayari.
Okay. Nataka vigelegele, okay?
In 3, 2, 1.
Aha. Nataka vigelegele, sitajibu maswali.
Waandishi mmesikia? Bila vigelegele maswali.
Wow, this is Lavista, guys. Tulivyosema ni skin type zote, kuna white, kuna more white, kuna medium kidogo, alafu kuna huyo black kama unavyoona hapo. So unaweza akatumia mtu yoyote. Hizi ni product za mtu yoyote, sio za kujichubua, sio za nini, but we have serum. Kama unataka kung'aa au kuwa mweupe kidogo, ndo unaweza ukachanganya serum yetu katika body cream yako. But kama hauhitaji kung'aa, unahitaji kuwa natural skin, unaweza ukatumia body cream kama body cream yenyewe. Pia also we have face cream, ni nzuri pia kwa wakina dada. Hii nafikiri ni nzuri kwa wakina dada, even hata kwa wakina baba pia. Yes. Asanteni.
Haya, Fahima, si uliwaambia unataka maswali?
Aha. Yes. Ngoja nikae.
Waandishi huwa wanajiandaa muda wote na nina imani wako tayari na maswali.
Okay. Sawa.
Unaruhusu hadi maswali yenye makasiriko?
Yoyote tu, it's fine. I'm okay.
Haya, waandishi tunakaribisha. Kwa ambaye mwenye swali tafadhali utanyosha tu mkono, alafu tutakuruhusu kuuliza swali lako. Kama linaenda kwa Rest utamuuliza Rest, kama unamuuliza Fahima pia tunaruhusu maswali yenu. Waandishi bwana wanajifanya kama hawana maswali, alafu akishauliza wa kwanza tu maswali yote yanakuwepo. Jamani, hatuna maswali? Basi hata nianze mimi. Basi kuna mkono hapa.
Okay. Mimi naitwa Stella, natokea Mzima TV. Swali langu linakwenda kwa Daresi hapo. Fahima ni binti ambaye of course anafanya vizuri kulingana na biashara yake anafanya, lakini alikuwa kimya sana. Alikuwa kimya sana kwa kipindi kifupi, na wewe tunajua una mazoea au karibu.
Muulize maswali.
Naitwa Romi kutoka TV.
Jamani mjiachie.
Swali langu ni umesema kwamba ulikuwa unatumia pia miaka 2 sasa, lakini katika hiyo miaka 2 kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana, Fahyma kwamba anajichukua na masupu na nini.
Yes.
Unaweza vipi kuclear hii kutokana na biashara za Dar es Salaam ambazo umechukua
Wewe ukiniona unaonaje?
miaka 2 picha zilitrend sana?
Picha zilitrend. Nani ambaye alishanichukua miaka 2 hapa iliyopita? It's not miaka 2, ni mwaka jana nafikiri, si ndio? Rick. Naomba jibu hilo swali. Wewe unanijua.
Ricky.
Yeah. Huyu ananifanyaga interview mara nyingi. Ajibu hilo swali, namwachia yeye.
Swali la mwandishi lilirudi kwa mwandishi. Riki, tujibie.
Okay, kwa experience fupi, muda mfupi ambao nimefahamiana na Faima, kwa upande wangu sijai kugundua kwamba anajichubua. For sure iko hivyo. Sasa sijui kama wengine watakuwa na macho ya kuona kwamba anajichubua.
Waambie kama ulishakuniona pia na sugu.
No, sijawahi.
Justify yourself.
There is sugu hapa jamani. Okay, thank you.
Haya, swali lingine.
Sawa. Mimi naitwa Tila natokea Radio Times FM. Swali langu kwa Faima ni kwanza, Jayden ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tumejua RAYVANNY ali move on na tunajua yuko na Paula.
Unajua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yapoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama ilikuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Tuseme.
Hiyo kwa tunarudia kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa na sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa na wengine watu wakawa wanasema Faima umebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukapia ukasema hujabadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya mtoto. Lakini hii wiki tumesikia RAYVANNY alienda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe au mwenyewe Paula. Hivi wewe hii unawezaje kufikiria kwamba ni kweli ama ni skendo kwa mtandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia RAYVANNY ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana, kwa sababu bila yeye nisingekuwa FAYVANNY. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia kingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wengine wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini I mean Faima hujawahi kubadilisha jina na ulisema utakuja kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kujenga familia yenu, kurudiana wewe na RAYVANNY?
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, kitu ambayo ilikuwa inatrend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea kijamii kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba huyu ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo. Hebu pia ongelea kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa inatrend sana, unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo. Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, turuhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hili tunaweza kuelezea kwamba hii ya Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali lingine.
Swali gumu.
Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo, lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea, lakini sina umiliki wa ile nyumba,
Lakini una share pale
yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani
Niulize swali moja inatosha. Naomba basi pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Naitwa Saleh Kasim kutoka BONATV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda unamchunguza Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli mimi eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo hivyo vitu eh? Ah, hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi ya, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo, na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, mseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Haya, waandishi mmetukuta na vichwa vyetu. Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa Lavista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi na kwa sababu unazifahamu, ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe hizi hapa, utuonyeshe hizi face cream, utuelezee kidogo inatumikaje, maana siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini, hayo hayo usoni.
Yes. Yeah. Okay. Yes, hawajui.
Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu wakuwe na elimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia Lavista Organic Products.
Yeah. Kwanza naanza hivi, ukitoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya Lavista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana, yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni, mmeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni, tuna face cream hii hapa, anatumia mtu yoyote, kumbuka, awe mwanaume awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, huruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe. Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita yenyewe.
Uelezee kidogo kwamba hiyo haina madhara ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako, hata kama una makunyanzi, una wereva zinatoka, kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana ya ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, Lavista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona. Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahyma, kuna mtu kama mwanamwana hapa anauliza hiyo seti anaweza kupata kwa bei ya shilingi ngapi?
full package laki arobaini.
Full package ni 100,000 na shilingi 45.
Basi wameelewa, kama wanawapenda Magirlfriends zao watawachokozea.
Yes, watawanunulia.
Lakini hata kimoja kimoja tunauza, sio lazima full package.
Ya kimoja kimoja, lakini mimi nashauri full package inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unapata muonekano ambao ni mzuri, yani hauchanganyi changanyi vitu. So full package is the best, lakini hata moja moja ukitaka it's fine. Yeah.
Yaani mimi naamini mwanamke anaweza kakosa hela ya mboga, lakini sio hela ya vipodozi, sio hela ya mafuta.
Lakini sio kweli kabisa.
Hawezi kuacha kupendeza.
Yes.
Haya jamani, Resti tunamfahamu Resti kama Resti kwa sababu yeye anahakikisha Tanzania nzima tunapata vipodozi vya muhimu, vipodozi salama na vipodozi vizuri zaidi. Lakini Resti upande wake wa kushoto, huyo aliyepo hapo, mnaweza mkawa mnajiuliza ni nani, mume wake wa ndoa. Resti ameolewa, inawezekana kuna watu mnamwangalia mwangalia hapa. Resti ameolewa jamani. Lakini yuko single, mimi labda niulize mimi.
Wewe unataka sasa kuwachokoza watu waliokaa huku waanze tena mambo yao.
Mr. Naomba nikuruhusu na wewe kuzungumza lolote kuhusiana na hii product kwa sababu najua umekuwa support nzuri sana muda wote ambao Resti anapambana kuhakikisha anakuja na hii product ya La Vista. Inawezekana mkono wako ukawepo, mawazo yako yakawepo. Kwa hiyo una wakati muhimu sana na jambo muhimu la kutuambia kuhusiana na hii launching event ya kuzindua products za La Vista Organic Products.
Asante sana mami. Habari zenu jamani. Kikubwa tu ambacho tunaweza tukaongea leo, kwanza naomba watu waamini kuhusu products zetu. Tulifanya uchunguzi yakinifu, uchunguzi wa makini, alafu vile vile tukaendelea kufanya uchunguzi na kutoa product ambayo serikali inataka, kwa sababu serikali unajua haitaki vimelea vikali kwenye products. So kikubwa tulifanya hivyo na products zetu zinajiuza.
Zinajiuza kwenye
Usijichubue, jifanye uonekane smart au class. Nini ambassador amesemaje?
Classic. Yeah.
Jifanye uonekane classic.
Yeah.
Unavyoniona mimi hapa natumia La Vista body lotion.
Wanaume mmesikia?
Ngozi yangu yote inafanana hii product toka imekuja naitumia mpaka sasa hivi, au sio mama?
Yeah.
Ndio.
Au
Product zetu zinatumiwa na wanawake na wanaume.
na wanaume.
Tuna product ya watoto na tuna product ya teenagers. Yaani teenagers anapaka mafuta yetu
Jamani, karibuni sana, karibuni sana.
kwenye ulimwengu wa organic products.
Organic products, products ambayo haichubui, haiumizi ngozi yako, unakuwa natural, unakuwa kama ulivyo.
Nitakujibu swali lako ukimaliza.
Yes, karibuni sana.
Asante jamani, leo mtapata content kweli. Fahyma kaniambia amejisikia kujibu swali langu. Haya, Fahyma karibu.
Nini?
Swali langu au utanijibu pembeni?
Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahyma, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza Mr.
Siko single of course, yeah, siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah. Eh?
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Unasemaje?
Unapasha viporo.
Napasha kipola. Ndio nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipola?
Unaona sasa? Yaani ukiweka chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewana. Una lolote la kumalizia kabla hatuja
Lolote la kumalizia, tunaomba support yenu. Kama mlivyoweza kujitokeza hapa, kwanza tunawashukuru sana kwa sababu bila ya nyie tusingeweza kufanikisha hili, lakini mmefika hapa, mmeonyesha moyo na upendo wenu. So mimi nawapenda sana na ninawashukuru sana. Kwa hiyo karibuni sana, nafikiri maswali yameisha, si ndio? Haya, asanteni sana jamani, nashukuru sana.